Leaders from the North Rift region have asked the government to tame hate speech in the country. The leaders challenged the National Cohesion and Integration Commission to probe leaders spewing inflammatory remarks that could lead the country into chaos. They warned that the country was approaching an election period and incitement could spell anarchy for the nation.
Heavy price. Sababu ya ndimi zetu kama wanasiasa, sababu ya siasa za chuki, sababu ya siasa za kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. We will not go down that road again.
Kenya tumekaona kuna kabila ambayo ni takatifu na kuna kabila ambayo ni shenzi. Wakati inakuwa ile shenzi, wana polisi wanatumwa kwenda kurokota mtu ndani. Lakini ile takatifu hata akitukana mtu, hata akinyorosha mtu kofi, hakuna mtu ambaye anahusika. Naambia kwamba hata wakati wenu pia inadidimia.
What we say, you can burn this country or break this country. So we should be careful what we say as politicians.
Nchi hii haiwezi endelea kukiwa na viongozi ambao wanaongea waziwazi kwa mambo ya chuki. Na ningeambia prosecutor achukue haya maanani. Ukitaka tu save hii nchi hii, wale wanaongea kama hawa, sheria ichukue mkono kabisa.
Kwa hivyo kanisa hapa tunakemea wale watu wanachochea watu, serikali kuu fanya kazi.